Wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qalat, Bibi Aisha amesema, jaat Fatimatu bintu Abi Hubaysh ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja Fatima bintu Abi Hubaysh kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Fatima ni mke wa Abdillahi ibn Jahsh. Huyu Fatima ni mke wa sahaba anayetambulika kama Abdillahi ibn Jahsh. Faqalat, alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, inni imra'atun ustahad, mimi ni mwanamke ambaye damu inaendelea kutoka zaidi ya ule muda wa siku zangu za kawaida. Naeleweka au bado? Naeleweka? Narudia. Inni imra'atun ustahab, mimi ni mwanamke ambaye damu inaendelea kutoka baada ya kushakuwa ule muda wangu wa periodi umemalizika, bado damu inaendelea. Nimeeleweka hapo eh? Vizuri sana. Ukiwa hujaelewa unafanya nini? Unauliza. Fala athhur ya Rasulullah, kwa msingi huu mimi nakuwa sipo tahara. Maana yake siruhusiwi kufanya nini? Siruhusiwi kuswali, siruhusiwi kufunga, siruhusiwi kusoma Qur'an. Afa ada'u salata ya Rasulullah, mimi ndo niache kabisa kuswali? Manake mimi muda wote tunaona nimemaliza siku zangu, lakini naona bado damu inatoka, na mimi desturi yangu ni siku kadhaa ya Rasulullah. Qala la, Mtume akamwambia hapana, hapana, usiache kufanya nini? Usiache kuswali. Innama dhalika irqun, innama dhalika, maana yake nini? Hayo ni nini hayo? Maradhi hayo. Hayo ni nini? Na unasemaje? Hayo ni maradhi, ni damu ya ugonjwa hiyo. Walaisa bihaidhin, hiyo sio periodi, sio hedhi hiyo. Fa idha aqbalat haidhatuk, unapoona umeingia katika siku zako, fada'i sala, acha kuswali. Ukiingia katika siku zako acha kuswali. Wa idha adbarat, utakapoona kuwa umemaliza kwa mujibu wa desturi na utaratibu wa sheria, faghasili anki dama, ondosha damu, osha kuondoa damu. Thumma salli, kisha fanya nini? Na kuna kipande na fa idha aqbalat haidhatuki, inapokuwa periodi yako imeanza. Hapo umenielewa eh? Nimeeleweka eh? Siku zako zinapokuwa zimeanza, umeona sasa umeingia, fadai sala, hapo acha kusali. Wa idha adbarat, na utakapoona umemaliza, ishara za kuwa umemaliza, kwa maana ule utaratibu wako siku zako zile umemaliza, faghasili anki dama, ondosha damu katika mwili wako, jisafishe. Thumma salli, kisha swali kama kawaida. Wa fil hadith, na katika hadithi hii tunayoisoma, Dalilun, ni ushahidi tosha kuwa anna listihadha, kuwa ile damu inayomtoka mwanamke baada ya kushakuwa utaratibu wa sheria ameumaliza, kwa maana ile ada yake imekamilika, yenyewe inaendelea kutoka. La tamna'u sala, haimzuii yule mama au huyo dada kusali. Sawa sawa, eh? Wala ghairahuma, wala haimzuii kufanya kitu kingine chochote katika mambo ambayo anatakiwa kuyafanya kisheria. Mimma yamna'uhu alhaid, katika mambo ambayo hedhi inamzuia yeye kuyafanya. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo damu ya maradhi haimzuii mwanamke kuendelea na utaratibu wa ibada. Kinachomzuia yeye kuendelea na utaratibu wa ibada ni ule utaratibu wake wa kila mwezi, utaratibu wake wa kila mwezi. Na kwa mujibu wa madhehebu yetu tunayoyatumia ya Alimamu Shafi alayhi rahmatullah, ukomo wa hedhi ni siku 10 na ngapi? 15. Ukomo wa hedhi ni siku ngapi? Ni siku 15 kwa mujibu wa maelezo ya nani? Imam Shafi alayhi rahmatullah. Na yeye ana ushahidi wake, sema taqudu ihdahunna shatra umriha la tusalli. Kuna pokezi ile amelipokea likisema mwanamke anaweza akakaa nusu ya umri wake asiswali. Maana yake anaweza akakaa nusu mwezi bila nini? Bila kuswali. Lakini pia yeye katika istiqra na tatabu aliyoifanya katika uchunguzi, utafiti aliofanya, amewakuta wakina mama kipindi chake walikuwa wakiingia period wanakaa siku ngapi? 10 na ngapi? 15. Na leo kuna baadhi ya watu wanatumia uzazi wa mpango. Unakuta kuna mtu miezi miwili damu inafanya nini? Inatoka tu, inatoka tu, inatoka kidogo tu, inatoka. Na hawa hukumu yao ikoje? Kuna watu wanatumia vidonge, kuna watu wanatumia vijiti, kuna watu wanatumia sindano, kuna watu wanatumia vitanzi. Baadhi yao wamekuwa waki-experience mambo kadhaa ambayo yanahitaji ufumbuzi wa kisheria. Na nishapata kesi hiyo. Kuna mama mmoja simtaji, alishasema kwamba yeye anatumia utaratibu huu family planning, mwenyewe anaita uzazi wa mpango, lakini inatokea kwamba anakaa miezi miwili, miezi mitatu, damu inafanya nini? Natoka tu, natoka kidogo kidogo. Sasa yeye utaratibu wake wa sala ukoje? Au na yeye tunasema hii ni damu ya maradhi, damu ya maradhi eh? Hilo tutakuja kulitolea ufafanuzi wake katika darasa inayokuja, kwamba hawa ambao wanajikuta damu inatoka nje ya utaratibu wao wa kawaida wa siku, wengine siku 3, wengine siku 5, wengine siku 7, kila mtu ana mwingine chap kamaliza, sawa sawa eh? Sasa wakiingia katika utaratibu wa uzazi wa mpango, tumia labda unakuta mtu damu inafanya nini? Inatoka. Sasa akiwa katika hali kama hii, sheria imetoa mwongozo gani? Tutakuja kusoma katika darasa inayo, tutaanza nalo. Tutaanza uzazi wa mpango. Kwanza tutaanza kuzungumzia sheria ina utazamaje uzazi wa mpango, lakini vile vile athari zinazotokana na uzazi wa mpango zina ufumbuzi gani katika sheria ya Kiislamu. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, lakini vile vile imepokelewa na al-Imam Muslim alayhima rahmatullah.
Walil Bukhari, lakini kwa upande wa al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah, thumma tawadda'i likulli salah, kisha wewe Fatima bintu Abi Hubaish unatakiwa utawadhe katika kila kipindi cha sala. Kwa mwanamke ambaye ana experience damu ya maradhi ya ugonjwa inatoka nje ya muda wake wa kawaida, yeye anatakiwa atawadhe kila muda wa sala unapokuwa umefika. Kwa hiyo dhuhuri atatawadha, alasiri tawadha, magharibi, isha, subhi. Kwa mujibu wa pokezi hili la al-Imam al-Bukhari. Wa ashara Muslimun ila annahu hadhafaha amdan. Al-Imam Muslim amesema hili tamko la mwanamke ambaye ana damu ya ugonjwa kwamba anatakiwa atawadhe kila katika kipindi cha sala, yeye ameliondosha katika pokezi lake amdan, maksudi tu. Amefanya nini? Ameliondosha maksudi. Tumeelewana vizuri eh? Darasa imeeleweka? Naam. Naam. Kwa hiyo katika hadithi hii tunajifunza kuwa damu ya maradhi haimzuii mwanamke kuendelea na ibada ya. Je, damu ya maradhi hii inamzuia mume kustarehe na mke wake? Sheikh, ndio fiki sasa. Na hii ndio ilikuwa aina ya usomeshaji wa Abu Hanifa, kwamba yeye kuna kitu kinachoitwa alfiqhu aliftiradhi, kwamba fiqhi ya mambo ambayo yanatazamiwa kutokea, fiqhi ya mambo ambayo yanatazamiwa kutokea. Kwa mfano, ukiulizwa mtu anatakiwa afungue muda gani, utasema idha gharubat ash-shams, jua litakapo zama ndo anatakiwa afungue akiwa amefunga. Haya, imefika saa 12 na dakika 22, ule muda wa jua kuzama, jua halijazama. Saa 12 na dakika 22 na nusu, saa 1 jua bado liko pale, saa 2 jua liko pale, saa 3 jua. Huyu mtu afungui. Haya, hili nalo tunaliunganisha katika darasa inayokuja.